Sasa umeshajua madhara ya hii dhambi kwenye roho, kwenye nafsi na mwili. Tunakwenda kwenye jambo la tatu, mazingira ya dhambi za ngono. Ni mazingira yapi yanapelekea watu waingie waanguke kwenye dhambi za zinaa? Mtu ajisikie kujichua, mtu ajisikie kuangalia mapicha ya uchi, mtu ajisikie kuzini. Mambo yapi yanapelekea? Tuko point namba 3, mazingira ya dhambi za ngono. Jambo la kwanza kwenye hiyo point yetu namba 3 ni mazungumzo mabaya. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Watu wengi hapa, hasa vijana na mabinti, tumekwama hapa. Hatuna mipaka ya mazungumzo. Unaona mtu anavyokupeleka peleka, anavyokusukuma sukuma, kuna lake jambo analitafuta. Unaona namna anavyozungumza ni kama anakuchochea, anaamsha homoni zako zilizolala, anaviamsha vilivyorara kwa namna anavyoongea. Wewe umkatii simu wala umwambii inatosha, naomba tafadhali tusiongee hivyo, uoneshe ukali. Utajikuta umekwenda, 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 umekwenda. Ukija kushtuka, ho, tayari mwereka. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaa. Kuna mizaa. Unajua mtu unayeongea naye sio mume wako, unayeongea naye sio mke wako, ni mfanyakazi mwenzako tu. Eti anaanza kuambia mke, mme, shem nao, hey, mpenzi, niambie darling, sweetheart. Anakuita majina unafikiri ni mchezo. Siku nyingine kwa sababu amekuzoeza utaanza kumwambia matatizo ya ndoa yako. Yaani mke wangu mimi simuelewi, wiki ya pili hatujakutana. Mume wangu, yani anijali kabisa, anipigie hata simu. Huyu ataanza kujali sasa. Na akikujali sana hisia zako zitaamka, utafikiri kwamba yeye ndo ana upendo wa kweli. Siku akija kubananisha kwenye kona, utatoa ambacho anakitaka. Lakini ilianza na mazungumzo mabaya. Kama unataka kushinda dhambi ya zinaa, chunga mazungumzo yako. Chunga unazungumza nini, mnachati nini na watu. Mazungumzo sio lazima yawe maneno tu, chats, picha mnazoforwardiana, vitu mnavyoongea, hivi ndio vinavyoamsha hisia na kuangusha watu dhambini. Wala sio ukisikia mhubiri yote alianza hivyo. Kijana yeyote unayemsikia kuna mazingira aliyatengeneza. Mimi nayasema haya kwa sababu nimewahi kupata changamoto hizi, namshukuru Mungu amenivusha. Najua. Kwa hiyo ninachokuambia mimi ninajua, sikwambii maneno. Kama unataka kuvuka, zingatia hiki nilichokisema kwa habari ya mazungumzo.